Taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Tunayo furaha unapotutembelea. Karibu Mheshimiwa Rais.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Karibu. Karibu Mheshimiwa Rais. Karibu.
Kanyaga nchi yako kwa nguvu na raha.
Asante sana. Asante sana. Karibu Mheshimiwa Rais, naomba tubakie tumesimama wima kwa wimbo wa taifa na vile vile wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hayawi hayawi mwishowe yakawa. Sasa Mheshimiwa Rais na paredi komanda akiwa ameandamana naye Kamishna Jenerali wa idara ya magereza Bwana Patrick Arandu na vile vile Commandant wa chuo cha magereza Senior Assistant Commissioner General Prisons Parade Honories Sergeant Peter Levesit na vile vile Sergeant Kilea Ndulu. Karibu Mheshimiwa Rais. Na hapo hapo gwaride ndogo la kubeba jukwaa yake Mheshimiwa Rais linaondoka uwanjani likiwa linaongozwa naye Sergeant Isaac Cheboi Ruto. Karibu Mheshimiwa Rais.
Wa maafisa wa magereza.
Female, Recruit Constable, service number 59013, Rose Akinyi. Best Shot Male, Recruit Constable, service number 61242, Koros Enoch Kipkorir. 62065, Boniface Mwagirwa. Best Drill Female, Recruit Constable, service number 58830, Hilda Dinyo. Best in Drill Male, Recruit Constable, service number 60599, Libastin Kefa Obogi.
Thank you, Your Excellency, Sir. Session.
Asante, tuketini tafadhali.
Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Parade Commander alikuomba ruhusa kuwaleta waliofanya bora zaidi katika vitengo mbalimbali. Kafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Vile vile kakuomba ruhusa kulitembeza gwaride katika mwendo wa polepole, kwa lugha ya Kimombo slow march, na hapo baadaye mwendo wa kasi, quick march. Na hivi sasa Mheshimiwa Rais amepeana amri, vikundi vinajiandaa kuja kupita mbele ya jukwaa hili kuu na kupeana heshima kwako Mheshimiwa Rais. Bendi ya magereza, bendi iliyo na tajriba kubwa ikipeana muziki hivi sasa. Bendi iliyo chini yake kamanda wa chuo hiki cha magereza, direkta wake akiwa ni HSC Superintendent of Prisons Bwana Moses Kamau. Hivi leo drum major ni Sergeant Margaret Makambi akiwa na wenzake drum major Corporal Reginald Omburo na vile vile Corporal Halima Gedi. Anayecheza ngoma kuu Mheshimiwa Rais ni Corporal Daya. Karibu Mheshimiwa Rais.
Your Excellency, this parade is composed of 50 platoons, and each platoon, Your Excellency, is under the command of a chief inspector or an inspector of prison. The parade is further divided into 5 companies: Company A, Company B, Company C, Company D, and Company E. Your Excellency, the parade is further divided into 10 columns. Enjoy the display, Your Excellency.
Kule nyuma Mheshimiwa Rais wanaendelea kuandika kule nyuma maneno mbalimbali ikiwemo Kenya Imara. Karibu Mheshimiwa Rais.
Naomba tusimame wakati gwaride linapopita mbele ya jukwaa na kupeana heshima kwa Mheshimiwa Rais, wakiwa wanatembea kwa mwendo wa polepole, mwendo maridadi, kwa lugha ya Kimombo slow march. Mheshimiwa Rais, mbele kabisa ni Parade Commander Senior Superintendent of Prisons Bwana Stephen Rono Kipkogei akiongoza gwaride nzima kupeana heshima kwako Mheshimiwa Rais, kifuatiwa kwa karibu na Parade RSM Senior Sergeant Hussein Hassan Hussein. Mheshimiwa Rais, kikundi cha kwanza kinapeana heshima kwako kikiongozwa naye Chief Inspector Prisons Paul Mbiwi Mdhinja. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant Benedict Munyoki. Kikundi cha pili kinaongozwa naye Inspector Prisons Robert Kipsang. Mwalimu wa kikundi ni Corporal Hilary Rotich. Kikundi cha tatu kinapita hivi sasa kikiongozwa naye Inspector Prisons Peter Mwangi Kamau. Nyuma ya kikundi ni Prison Constable Edwin Odhiambo. Kikundi cha nne kinapeana heshima kwako kikiongozwa naye Inspector Prisons Scholastica Kamene. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Joel Mukiri. Mheshimiwa Rais, kikundi cha tano kinapeana heshima kwako kikiongozwa naye Chief Inspector Prisons Zaituni Yusuf Boru. Mwalimu wa kikundi ni Sergeant Joyce Satin. Kikundi cha sita kinaongozwa naye Inspector Prisons Musa Mutai Luka. Mwalimu wa kikundi ni Corporal Frederick Onyango. Kikundi cha saba kinaongozwa naye Inspector Prisons Daniel Mtuku. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Alice Loipalem. Kikundi cha nane kinaongozwa naye Inspector Prisons Austin Mwanyagwa. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Bernard Kebenei. Mheshimiwa Rais, Kikundi cha 9 kinapeana heshima kwako kikiongozwa naye Inspector Prison Susan Ndegwa. Mwalimu wa kikundi ni Kopro Oliver Kang. Kikundi cha 10 Mheshimiwa Rais kinaongozwa naye Chief Inspector Prison Charles Kibet. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant Amos Prutoi Mustafa. Mheshimiwa Rais, kikundi cha 12 kinapeana heshima kwako kikiongozwa naye Inspector Prisons, Chief Inspector Prisons Samuel Ngugi Njoroge. Mwalimu wa kikundi ni Sergeant Nelson Olechuta. Kikundi cha 12 kinaongozwa naye Inspector Prisons Joseph Mwenda Nyamu. Mwalimu wa kikundi ni Kopro Martin Wanyama. Kikundi cha 13 kinaongozwa naye Inspector Prisons Ernest John Macharia. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Lawrence Mukwana. Kikundi cha 14 Mheshimiwa Rais kinaongozwa naye Inspector Prisons David Loktman. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Sami Chemongir. Kikundi cha 15 kinaongozwa naye Chief Inspector Prisons Benson Kipyegon. Mwalimu wa kikundi ni Sergeant Stanley Kendagol. Kikundi cha 16 kinaongozwa naye Inspector Prisons Karen Nakuungu Maelo. Mwalimu wa kikundi ni Kopro Paul Kimani Kihonge. Mheshimiwa Rais, kikundi cha 17 kinaongozwa naye Inspector Prisons Nicholas Vutu. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Christopher Ligalam. Kikundi cha 18 Mheshimiwa Rais kinaongozwa naye Inspector Prisons Saddam Abdikadir. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable James Pepela. Kikundi cha 19 Mheshimiwa Rais kinaongozwa naye Inspector Prisons Metusela Ondonga. Mwalimu wa kikundi ni Kopro Petris Akinyi. Kikundi cha 20 Mheshimiwa Rais kinaongozwa naye Chief Inspector Prisons Chepchichir Kipiator.
Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant James Audi. Asante, naomba tuketini tafadhali. Mheshimiwa Rais, hivi sasa mwendo umegeuka kutoka kwa mwendo wa polepole na hivi sasa wanatembea kwa mwendo wa kasi, tayari kabisa kuja kupeana heshima kwako wakiwa wanatembea kwa mwendo wa kasi. Karibu Mheshimiwa Rais.
Your Excellency, this impeccable display has been prepared for you by the 2025 trainee cohorts. Your Excellency, it is not only a meticulous display, but it is a transitioning of these officers to serve in the Kenya Prison Service across the nation. One of a kind occasion worthy of display in this august occasion. Welcome, Your Excellency, and enjoy the display.
Naomba tusimame wakati vikundi mbalimbali vinapopeana heshima kwake Mheshimiwa Rais. Mbele kabisa Mheshimiwa Rais ni parade commander akiongoza kwa mwendo wa kasi. Kikundi cha kwanza Mheshimiwa Rais kinaongozwa naye Chief Inspector of Prisons Paul Migwi Mdhinja. Mwalimu wa kikundi kwa mwendo wa kasi Mheshimiwa Rais ni Sergeant Benedict Munyoki. Kikundi cha pili kinaongozwa naye Inspector of Prisons Robert Kipsang. Mwalimu wa kikundi ni Koplo Hilary Rotich. Kikundi cha tatu kinaongozwa na Inspector of Prisons Peter Mwangi Kamau. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable Edwin Odhiambo. Mheshimiwa Rais, kikundi cha nne kinaongozwa na Inspector of Prisons Scholastica Kamene.
Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Joel Mukiri. Kikundi cha tano kinaongozwa naye Chief Inspector Prisons Zaituni Yusuf Boru. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant Joyce Satin. Kikundi cha sita kinaongozwa naye Inspector Prisons Musa Mutailuka. Mwalimu wa kikundi ni Corporal Frederick Onyango. Kikundi cha saba kinaongozwa na Inspector Prisons Daniel Mutuku. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Alice Loipelem. Kikundi cha nane Mheshimiwa Rais kinaongozwa naye Inspector Prisons Austin Mwanyagwa. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Bernard Kebenei. Mheshimiwa Rais, Inspector Prisons Susan Ndegwa anaongoza kikundi cha tisa. Mwalimu wa kikundi ni Corporal Oliver Kangu. Kikundi cha 10 kinaongozwa naye Chief Inspector Prisons Charles Kibet. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant Nelson Olechuta Masai. Kikundi cha 11 Mheshimiwa Rais kinaongozwa naye Chief Inspector Prisons Samuel Ngugi Njoroge. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant Amos Prutoi Mustafa. Kikundi cha 12 Mheshimiwa Rais kinaongozwa naye Inspector Prisons Joseph Mwenda Nyamu. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Corporal Martin Wanyama. Kikundi cha 13 kinaongozwa na Inspector Prisons Ernest John Macharia. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable Lawrence Mukhwana. Kikundi cha 14 kinaongozwa na Inspector Prisons David Loktman. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable Sami Chemongel. Kikundi cha 15 Mheshimiwa Rais kinaongozwa naye Chief Inspector Prisons Benson Kipyegon. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais.
Mwalimu wa kikundi Prison Constable Christopher Ligalamu. Kikundi cha 18 kinaongozwa naye Inspector Prison Saddam Mohamed. Mwalimu wa kikundi Prison Constable James Pepela. Mheshimiwa Rais, ni zamu ya kikundi ya 19 kiongoza naye Inspector Prison Methusela Ondonga. Mwalimu wa kikundi Corporal Beatrice Akinyi. Ni zamu ya kikundi cha 20 kutoa heshima kwako kinaongozwa naye Chief Inspector Prison Jepchirchir Kipyator. Mwalimu wa kikundi Sajini James Audi. Kikundi cha 21 kinaongozwa naye Chief Inspector Prison Andrew Rotich. Mwalimu wa kikundi Sajini Milka Wendot. Kikundi cha 21 kinaongozwa naye Chief Inspector Prison Neema Sadaka Kazungu. Mwalimu wa kikundi Corporal Raphael Mutua. Mheshimiwa Rais, Inspector Prison Derek Musoga anatoa heshima kwako. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Nancy Nyaga. Kikundi cha 24 kutoa heshima kwako kinaongozwa na Inspector Prison Michael Naronga. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Hassan Ethin. Mheshimiwa Rais, kikundi cha 25 kutoa heshima kwako kinaongozwa naye Chief Inspector Prison Simon Muridhi Njeru. Mwalimu wa kikundi Sajini Edwin Kirimi Kirema. Inspector Prison Haron Gesaka atoa heshima kwako. Mwalimu wa kikundi Corporal Steven Njeru. Inspector Prison Wanjiru Mwaniki anatoa heshima kwako. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Evans Nadup Loiba. Mheshimiwa Rais, kikundi cha 28 kinatoa heshima kwako chini ya uongozi wake Chief Inspector Prison Seli Kakurutiang. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Francis Ngau.
Inspector of Prison James Olumunyak Kenga anatoa heshima kwako. Mwalimu wa kikundi Koplo Jackson Kirati. Mheshimiwa Rais, ni zamu ya kikundi cha 30 kikiongozwa naye Chief Inspector of Prison Catherine Vizo. Mwalimu wa kikundi Sajini Stanley Korir Kaino. Asante Mheshimiwa Rais kwa kukubali heshima zao kwako. Tuketini tafadhali.
Mheshimiwa Rais, hivi sasa Parade Commander anachukua nafasi rasmi kuendelea na kupeana command zitakazofuatia, amri zitakazofuatia. Mheshimiwa Rais, karibu.
Kiapo cha utiifu.
Mimi natoa ahadi kwa moyo wangu wote na hapa ya kwamba nitafanya kazi kwa bidii kama afisa wa magereza bila uoga, chuki, shauku wala mapendeleo. Nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Rais na Jamhuri ya Kenya. Nitatii amri za Rais na maafisa waliowekwa juu yangu na kutii kabisa sheria na amri zinazohusu idara ya magereza zinazotumika kwa wakati huu au zozote zitakazotolewa mara kwa mara. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Asante, tuketini naomba tafadhali. Asante sana viongozi wetu wa kidini kwa kutuongoza kwa kiapo cha utiifu.
Basi Mheshimiwa Rais, huu ni wakati wa hotuba. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, na kuomba nimkaribishe.
Treatment, wellness, and most importantly, drills, weaponry, and basic combat skills. Among these trainees, Your Excellency, are men and women who have distinguished themselves and institutions to be before you, Your Excellency. I present them for your comment.
The Governor and the leadership of the Kiambu County Government, CEOs and the commissioners of various commissions, members of parliament present, all the leaders, the parents, trainees, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is my distinct honor and privilege to welcome you, Your Excellency, to this Prison Staff Training College as we graduate these 3,860 trainees. Your Excellency, this is the 46th recruit pass-out parade for the Kenya Prison Service. Your Excellency, today marks a significant milestone for these young Kenyans who have successfully completed 6 months of training. They are now ready to join other Kenya Prisons Service workforce in service of our great nation. This cohort comprises of 3,518 prison constables and 342 technicians and artisans. This, Your Excellency, include talented sportsmen and women whom we also employed during the recruitment. Your Excellency, additionally, there are 36 cadet professionals who will complete their 13 months of training later in the year. Sir, in their 9 months training, the trainees have acquired the requisite knowledge, competencies, discipline, and capacity necessary to discharge their duties with diligence and professionalism. I sincerely thank you, sir, for the successful recruitment of these young men and women. This underscores your government's unwavering commitment in advancing job creation and youth empowerment agenda. Your Excellency, sir, on remuneration, the implementation of the phased salary increment over the past 2 years has significantly motivated the officers, enhanced their financial empowerment, and improved their welfare and overall well-being. Thank you, Excellency. On housing, we sincerely appreciate the government's steadfast commitment to the provision of decent housing for prison officers. We remain committed to infrastructure modernization, mechanization of prison farms to enhance productivity. Equally, we are committed to implementation of Your Excellency's National Tree Growing Directive. Sir, we remain grateful for the measures your government has put in place to facilitate the construction of new correctional facilities, advancement of digitization initiatives, and the motor vehicle fleet enhancement. Thank you, Excellency, for gracing this auspicious occasion. Now it is my distinct honor to invite the Cabinet Secretary, Minister of Interior and the National Administration, Honorable Kipchumba Murkomen, to give his remarks and continue with the program. Thank you, sir.
Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Katibu katika Wizara hii ya Correctional Services Bi Dr. Salome Beacco, Commissioner General wa Prisons Bwana Patrick Arandu, makatibu walioko hapa, gavana wa jimbo hili la Kiambu, viongozi wa tabaka mbalimbali, mabibi na mabwana, amjambo. Mheshimiwa Rais, tumefurahi sana kama Wizara ya Usalama na idara hii ya magereza kwa sababu ulikubali ukuje siku ya leo, ukapanga siku ya leo ikuwe ndio siku ya kufuzu kwa hawa makrutu. Your Excellency, tunataka kukushukuru pia kwa sababu wakati ulipoingia katika serikali hii ulihakikisha ya kwamba kama vile uliwaahidi wa Kenya kwamba serikali yako ulianza kwa kuangalia serikali au katika kitengo cha chini katika idara tofauti haswa ya usalama na mambo ya magereza.
Mheshimiwa Rais, mpango yako hiyo katika ile jobo, baadhi ya wale ulisema utahakikisha kwamba wamepewa kazi. Mbali na ya kwamba unaboresha idara ya magereza, wewe pia umewapatia nafasi hawa wa kufanya kazi. Na kwa hivyo familia nyingi sana ambao wamekuja hapa, wengine wako nyumbani, wamepata kupata matumaini kupitia ile nafasi vijana kazi. Na walisema kwamba wao watakuwa waaminifu kwa taifa na wa ile generation tunaita Gen Z, na wao ni patriots ambao wanataka kulinda nchi yao. Wao wamepitia ile training inayofaa, they have been taken through the proper training, wakuwe disciplined vijana, lakini pia wao ni wazalendo ambao wako tayari kutumikia nchi yao. Pia Mheshimiwa Rais, rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela alisema kwamba na nikinukuu kwa kimombo ya kwamba nchi haiwezi, a country cannot be judged by how it treats its senior citizens, but how it treats the lowest in the society. Your Excellency, ile kazi unafanya kuboresha magereza, kuboresha wale ambao wanafanya kazi chini, inamaanisha kwamba uko unatimiza ile mpango yako ya bottom up economic transformation agenda. Na sisi kama idara tunafurahia kazi yako. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa mipango yote ya housing, ya health, ya mambo yote ambayo unafanya kuhakikisha kwamba hii idara na Wakenya wameweza kufaidika. Your Excellency, hii siku sio siku yangu, bali ningependa tu kuwapongeza ile Commissioner General na wale training team ambao wamefanya kazi hii, na pia kupongeza idara yetu ikiongozwa na PS Salome Beacco kwa kazi nzuri wamefanya karibu mwaka moja uliopita. Ni sasa nafasi yangu Mheshimiwa Rais kukukaribisha ili uweze ukahutubia kikao hiki. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana waziri, tafadhali tunaweza keti chini. Viongozi wote, officers who are graduating today, wazazi na Wakenya wenzangu, hamjambo. I am delighted to join you today as we celebrate the achievement of 3,862 officers, young men and women who have successfully completed 9 months of rigorous training. This auspicious occasion underscores the government's firm commitment to strengthening and transforming our criminal justice system into one that upholds the rule of law, protects rights, and advances progressive reforms to enhance public safety. As the country's latest cohort of recruits, you are joining a disciplined service whose mandate extends beyond the safe custody of prisoners. Your duty is to strengthen social order, support the administration of justice, and help build safer communities across our republic. This remains the cornerstone of our national security and service delivery. As you are aware, we have embarked on an ambitious national transformation journey in our plan to transform Kenya into a first world economy. Critical to this journey are three very vital enablers: education and human development, unity and patriotism, and of course, peace, stability, and security. It is on this third enabler of peace and security where you as prison officers play a critical and indispensable role by ensuring the safe, human, and secure custody of offenders, maintaining order within correctional facilities, and supporting the rehabilitation of those entrusted to your care. You form a vital pillar of the national security architecture. Your vigilance, discipline, and professionalism help prevent threats from taking root, reinforcing public confidence in the justice system and contributing directly to a peaceful and stable Kenya. In pursuit of this noble mandate, the government is fully committed to supporting you and providing the necessary resources to strengthen welfare, uplift morale, and enhance the professionalism of all our disciplined services. I therefore take particular pride in the implementation of salary increments for officers of Kenya Prison Service with the recommendation of the Maraga Task Force report. Following the implementation of Phase 1 and Phase 2 of the salary review, the entry pay for a prison constable has risen by 36%, while the maximum point of salary scale has grown by 24%. Phase 3 of the salary review will take effect on the 1st of July this year. This is clear evidence of the government's sustained resolve to ensure that welfare and motivation of our correctional services is upheld. In line with my earlier directive, the Ministry of Interior and National Administration is also fast-tracking the finalization of the Correctional Services Bill and Policy. I am pleased to note that the process is firmly on course for cabinet consideration in April 2026. I am equally pleased by all Kenya Prison Service staff who are now guaranteed access to healthcare services throughout the country in the Comprehensive Health Insurance Scheme under Social Health Insurance Authority. Ladies and gentlemen, the registration under SHA is a priority and stands at all prisoners now have been registered 56%. It is my instruction that every prisoner must be enlisted in SHA so that whenever they get sick, they must receive as good medical attention as all of us. The establishment of the Wanini Kireri Magereza Level 4 Hospital at the Prisons Staff Training College here is a decisive step in making sure that we access healthcare. The facility will serve our officers and the surrounding community here in Ruiru, and it has now been officially handed over, and its operationalization is underway. I have agreed with the Ministry of Interior that this facility will be operational, fully operational in the next 2 weeks. And therefore, officers here and the community around will have access to modern healthcare facilities. The county government of Kiambu, earlier we discussed with the governor that they will also participate in making sure that if there are any additional facilities, or support in terms of human capital and other support that may be required, that they will step in. I commend the Kenya Prison Service for the notable progress made under the Greening Kenya initiative in support of the national target of planting 15 billion trees by 2032. The service has already planted over 6.8 million trees. An additional 1.8 million ready for transplanting in 76 departmental tree nurseries. As a result of the enhanced tree planting measures across the nation, the national tree cover has risen to 12.9% from less than 10% 5 years ago, with the prisons department making a significant contribution, for which I am truly grateful. The institutionalization of the tree planting every fourth Thursday of the month further demonstrates your commendable commitment to environmental sustainability and climate resilience. I urge you to fully utilize recruited officers have been inducted and strategically deployed to reinforce the criminal justice sector within our prisons department. The government remains steadfast, a capable and prisons workforce. And you have my commitment as we endeavor to build professional cadres in all our security agencies. In fulfillment of the government's commitment to the welfare of those who serve this nation, I have directed the State Department for Housing and Urban Development to build 28,000 institutional housing units for the Kenyan prisons. A dedicated portion will support the probation and aftercare system, ensuring our officers live in dignified and secure homes befitting their dedicated service to our nation. Of the program, representing about 5,000 units of the total housing initiative, is firmly on course, targeting selected correctional facilities, and more housing units will be built over the next 4 years. We want to ensure that every serving prison officer lives in a decent harvest, much of which has already been milled and distributed to different parts and different stations across Kenya. Rice production at Mwea Prison Farm has reached 60% of the anticipated yield, while vegetable production across stations stands at 70%. These gains underscore our steady progress, food security, and agricultural sustainability within the prisons service.
Through these initiatives, the Kenya Prison Service continues to strengthen our nation's resilience, self-sufficiency, and food security. In line with our digital transformation agenda, the State Department of Correctional Services has made significant progress in developing the integrated correctional information management system. Today, over 70% of correctional facilities are connected to the national fiber network, enabling seamless and real-time information sharing across the criminal justice ecosystem. This integration is already enhancing efficiency, strengthening coordination, and reinforcing transparency and accountability. As you join the public service, I urge you to embrace your solemn duty to uphold the law, safeguard society, and rehabilitate inmates with professionalism and integrity. Maintain zero tolerance to corruption, malpractices, and let discipline and patriotism guide your actions as you contribute both individually and collectively to the transformation of our great nation. As you step out of this campus and as you walk into your stations of service, I commend each and every one of you. I know in our midst we have parents, we have friends, we have guardians and families who have come here to witness this very solemn occasion. Na nawauliza ninyi nyote wakati mnapochukua nafasi yenu katika ujenzi wa taifa letu la Kenya, mjue ya kwamba vile tumefanya hapo nyuma kuhakikisha kwamba officers wetu wote katika sekta hii ya usalama wanapata haki yao kulingana na mchango wanaotoa katika kulinda mali na maisha ya taifa letu la Kenya. Nimesema ya kwamba June mwaka huu tutakuwa na phase 3 ya kuongeza mishahara ya prison officers kama vile tunavyofanya katika zile services zingine. Vile vile ninaelewa ya kwamba officers wengi wanaishi katika makazi ambayo ni duni, na sababu hiyo ndio tumetoa pesa kama serikali kujenga upya nyumba za officers wetu kuishi. Nyumba 5,000 za kwanza zinaanza mwaka huu, na ndani ya miaka 4 ijayo tutakuwa tumejenga nyumba 28,000 kuhakikisha kwamba officers wetu katika sehemu zote za taifa letu la Kenya wanakaa katika makazi yanayofaa. Niwashukuru sana kwa mchango wenu katika upanzi wa miti katika taifa letu. Idara ya Correctional Services, prisons hasa, wamechangia sehemu kubwa kwa miche ambazo zinatumika katika upanzi wa miti. Tumekubaliana ya kwamba mwaka huu target yetu ni kupanda miti milioni 800 kati ya sasa na Disemba mwaka huu, na wizara ambayo inahusika na mambo ya misitu ndio itaongoza kazi hiyo, tukijumuisha serikali nzima, serikali ya kitaifa ikiwemo serikali ya kaunti na Wakenya wote katika sehemu mbalimbali ya taifa letu la Kenya. Na wauliza nyinyi vijana mlio hapa, muko na nafasi kuchangia katika maendeleo taifa letu la Kenya. Nafasi hiyo mliopewa, nawatakia heri wakati mnatimiza majukumu zenu. Na washauri msikubali kugawanywa katika misingi ya ukabila ama dini ama tofauti zingine zote. Ninyi ni Wakenya. Nimesema hapa ya kwamba katika ile safari ambayo tuko nayo ya kubadilisha taifa letu la Kenya, tumesema ya kwamba tunataka kujenga barabara zaidi, tunataka kujenga airport na kujenga reli, tunataka kujenga mabwawa ya maji ndio tuondoe mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya, tufanye irrigation. Tumesema pia tuzalishe umeme ambayo itatusaidia kwa mambo ya industrialization na maendeleo katika taifa letu. Lakini vile vile tumesema lazima tuwe wazalendo wa taifa letu la Kenya. Haiwezekani tuweze kuyakamilisha yale yote ambayo tumepangia na tumekadiria kama hatutakuwa na umoja wa kitaifa, kama hatutapenda nchi yetu, kama hatutajiamini kama Wakenya na kupenda taifa letu na kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawauliza vijana, wakijaribu kusema nyinyi ni Wakalenjin, muambie sisi ni Wakenya. Wakisema nyinyi ni Wakikuyu, waambie hapana, sisi ni Wakenya. Wakisema nyinyi ni Wakisii, mwambie hapana, sisi ni Wakenya. Kwa sababu unity in diversity is what will make our country grow, is what will make our country make the necessary steps. Nawauliza vijana wa taifa letu la Kenya, nyinyi mliosimama mbele yangu na wale wasio hapa, mujiamini, tuamini taifa letu la Kenya na tujue taifa letu la Kenya ni nyumbani kwetu sote. Together, tukishirikiana pamoja, tutashinda kama Wakenya. Ndio ikasemekana umoja ni nguvu. Asanteni sana, nawatakia heri katika maisha yenu, katika kazi zenu, mubarikiwe na Mungu awajalie. Thank you very much and God bless you.
Parade Commander anakuja kumwomba ruhusa Mheshimiwa Rais kuliondoa gwaride ili katika uga huu.
Asante, naomba tuketini tafadhali. Baada ya kupata hotuba kutoka kwake Mheshimiwa Rais, hivi sasa vijana hawa baada ya kula kiapo mbele yake Mheshimiwa Rais, hawa ni maafisa kamili wa idara ya magereza ambayo wako tayari kabisa kwenda kuitumikia nchi yetu mahali popote watakapotumwa. Mheshimiwa Rais, wamevalia sare zao za kikazi, sare ambazo ni wewe mwenyewe umetupa Mheshimiwa Rais. Wako tayari kabisa mahali popote watakapotumwa. Hivi sasa parade commander amekuomba ruhusa kuliondoa gwaride ili tayari kabisa katika uga huu. Wimbo kutoka kwa bendi ya magereza ukiwa ni Funga Safari, tayari kabisa kwenda kuitumikia nchi yetu. Mwenzangu,
Have now transitioned to serving prison in various prisons across the country to uphold the prison mandate.
naomba tusimame wanapopeana heshima ya kupiga kwa heri mbele yake Mheshimiwa Rais na kwenda kufanya kazi. Mbele kabisa Mheshimiwa Rais kupiga kwa heri ni parade commander akifuatiwa na parade RSM. Kikundi cha kwanza kinaongozwa naye Chief Inspector of Prisons Paul Migwi Mudhinja. Mwalimu wa kikundi ni Sergeant Benedict Munyoki. Kikundi cha pili Mheshimiwa Rais kinaongozwa na Inspector of Prisons Robert Kipsang. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Corporal Hilary Rotich. Kikundi cha tatu Mheshimiwa Rais kinaongozwa na Inspector of Prisons Peter Mwangi Kamau. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable Edwin Odhiambo. Kikundi cha nne Mheshimiwa Rais kinaongozwa na Inspector of Prisons Scholastica Kamene. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable Joel Mukiri. Kikundi cha tano kinapiga kwa heri ikiongozwa naye Chief Inspector of Prisons Seituni Yusuf Boys Satin. Mheshimiwa Rais, kikundi cha sita kupiga kwa heri kinaongozwa na Inspector of Prisons Musa Mutailuka. Mwalimu wa kikundi ni Corporal Frederick Onyango. Mheshimiwa Rais ni Prison Constable Bernard Kinaongozwa naye Chief Inspector of Prisons Samuel Ngugi Njoroge. Mheshimiwa Rais, mwalimu wa kikundi ni Sergeant Amos Prutoi Mustafa. Kikundi cha 12 kinaongozwa naye Inspector of Prison Joseph Mwenda Nyamu. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Corporal Martin Wanyama. Kikundi cha 13 kinaongozwa naye Inspector of Prisons Ernest John Macharia. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Lawrence Mugwana. Mheshimiwa Rais, kikundi cha 14 kinaongozwa na Inspector of Prisons David Loktman. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable Sami Chemongil. Kikundi cha 15 kinaongozwa naye Chief Inspector of Prisons Benson Kipyegon. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant Stanley Kendagol. Kikundi cha 16 kinaongozwa na Inspector of Prisons Karen Maelo. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Corporal Paul Kimani Kihonge. Kikundi cha 17 kinaongozwa na Inspector of Prisons Nicholas Vutu. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable Christopher Ligalam. Kikundi cha 18 Mheshimiwa Rais kinaongozwa na Inspector of Prisons Saddam Abdikadir. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Prison Constable James Pepela. Mheshimiwa Rais, kikundi cha 19 kinaongozwa naye Inspector of Prisons Metusela Ondonga. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Corporal Patrice Akinyi. Kikundi cha 20 kinaongozwa naye Chief Inspector of Prisons Chepchirchir Kipiator. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant James Audi. Kikundi cha 21 kinaongozwa naye Chief Inspector of Prisons Andrew Rotich. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant Milka Wendot. Mheshimiwa Rais, kikundi cha 22 kinaongozwa naye Chief Inspector of Prisons Neema Sadaka Kazungu. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Corporal Raphael Mutua. Kikundi cha 23 kinaongozwa naye Derek Musoga. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Nancy Nyaga. Mheshimiwa Rais, kikundi cha 24 kinaongozwa naye Inspector of Prisons Michael Naronga. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Hassan Ethin. Kikundi cha 25 kinapeana kwa heri Mheshimiwa Rais kikiongozwa naye Chief Inspector of Prisons Simon Mureithi Njeru. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant Edwin Kirimi Kirema. Mwenzangu.
Mheshimiwa Rais, Inspector of Prison Haron Gesaka anatoa heshima kwako. Mwalimu wa kikundi Koplo Steven Njeru. Inspector of Prison Wanjiru Mwaniki anatoa heshima kwako Mheshimiwa Rais. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Evans Nadup Loiba. Mheshimiwa Rais, ni zamu ya kikundi cha 28 kikiongozwa naye Chief Inspector of Prison Seli Kakurutiang. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Francis Ngahu. Inspector of Prison James Olumunyak Kenga anatoa heshima kwako Mheshimiwa Rais. Mwalimu wa kikundi Koplo Jackson Kirati. Kikundi cha 30 kinaongozwa naye Chief Inspector of Prison Catherine Vizo. Mwalimu wa kikundi Sajini Stanley Korir Kaino. Kikundi cha 31 kinaongozwa naye Chief Inspector of Prison Jonah Madheka. Mwalimu wa kikundi Sajini Peter Olempu Lanke. Inspector of Prison Faith Wahome anatoa heshima kwako. Mwalimu wa kikundi Koplo Jared Akula. Inspector of Prison Tony Omondi Ali anatoa heshima kwako. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Lensa JB Watt. Kikundi cha 34 kinaongozwa naye Chief Inspector of Prison Caleb Machabe. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Joram Mwalati. Chief Inspector of Prison Farida Tomno anatoa heshima kwako. Mwalimu wa kikundi Sajini James Nyamache. Inspector of Prison Kevin Mugandia anatoa heshima kwako. Mwalimu wa kikundi Koplo Samuel Macharia. Kikundi cha 37 kinaongozwa naye Inspector of Prison Abel Olwoch. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Beryl Awiti. Kikundi cha 38 kinaongozwa naye Inspector of Prison Boniface Bundi. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Dennis Amolo Ondiek. Mheshimiwa Rais, kikundi cha 39 kinaongozwa naye Inspector of Prison James Gashora Irungu. Mwalimu wa kikundi Corporal John Oro. Kikundi cha 40 kinaongozwa naye Chief Inspector of Prison Alex Komen Kurui. Mwalimu wa kikundi Sajini Nicodemus Mbaka. Kikundi cha 41 kinaongozwa naye Chief Inspector of Prison Daniel Ogaja Okuthe. Mwalimu wa kikundi Sajini Collins Munga. Inspector of Prison David Charo Mwarua anatoa heshima kwako. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Isaka Wambua. Mheshimiwa Rais, kikundi cha 45 kinaongozwa naye Chief Inspector of Prison Francis Etot Lotiang. Mwalimu wa kikundi Sajini Salma Obure. Inspector of Prison Bakari Salim Bugu anatoa heshima kwako. Mwalimu wa kikundi Koplo Silas Mwakodi. Mheshimiwa Rais, kikundi cha 47 kinaongozwa naye Inspector of Prison Garama Gona Elisha. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Alfred Nyandika. Kikundi cha 48 kinaongozwa naye Chief Inspector of Prison Felix Asango Osama. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Victor Mark Oyamo. Kikundi cha 49 kinaongozwa naye Inspector of Prison David Muholi. Mwalimu wa kikundi Prison Constable Douglas Kinanga. Mheshimiwa Rais, ni zamu la kikundi cha 50 kutoa heshima kwako, kiongoza naye Chief Inspector of Prison Jodom Nyakundi. Mwalimu wa kikundi Sajini Paul Murinzi. Na hapo hapo Mheshimiwa Rais, parade adjutant na vile vile parade orderlies wanafunga kwa njia ya umaridadi kabisa. Asanteni Mheshimiwa Rais kwa kupokea heshima hizo. Tuketini tafadhali.
Mheshimiwa Rais, siku ya sherehe hakukosi muziki. Hivi sasa bendi ya magereza inakukaribisha kwa nyimbo mbalimbali wakiongozwa na drum major wakiwa mbele Corporal Sergeant Margaret Makambi, Corporal Reginald Domburo, Mheshimiwa Rais, na vile vile Corporal Halima Gedi. Bendi siku ya leo iko chini ya uongozi wake director mwenyewe HSC Superintendent of Prisons Bwana Moses Mbogwa Kamau. Karibu Mheshimiwa Rais.
Your Excellency, the Kenya Band with the musical ensembles. They comprise the main band or the brass band, the heavy duty band, the prison choir, and the corps of drum.